Na mwingine anasema ndugu yetu wa kiume ameacha watoto watatu na wote ni wanawake, ikabidi urithi uje katika upande wa ndugu zake na ndugu zake na mama na baba na baba yao pia wameshafariki, na wale ndugu walisema urithi waliwaachia watoto wa ndugu yao. Sasa tumesikia hivi karibuni kuwa ule urithi lazima wauchukue mikononi kisha ndio wawakabidhi. Je, ni kweli lazima wapokee? Wasisamehe, wasiseme tu tumewaachia hao kwa radhi zetu? Baba na mama yake ameshafariki. Lakini kwanza hapa waliposema wewe kwa mwanzo inafahamika kama mtu anaweza kufahamu kama labda ule urithi wote unakwenda kwa ndugu zake. Sehemu tu ya urithi inakwenda kwa ndugu zake, so sehemu yote, yani ni thuluthi moja inakwenda kwa ndugu zake, thuluthi mbili zinabakia kwa wale watoto wa marehemu. Hakuna haja ya kwamba lazima wakamate mkononi kwanza, alafu ndio wanaweza kusema tu basi si sehemu yetu tunawasamehe watu wetu, watoto ndugu yetu watachukua wao yote mali. Hakuna lazima kukamata mkononi. Kukamata mkononi ni masala ya kuuziana, katika kuuziana hiyo. Na inshallah kwa wale wenye kufuatia mihadhara yangu leo tutazungumza kidogo topic hiyo. Katika kuuziana lazima kitu kwanza, huwezi kukiuza kitu mkononi hunacho. Kwanza uwe nacho mkononi, yani mkononi katika miliki yako nakusudiwa. Si kama mkononi umekishika, unaweka katika miliki yako. Ndio tena baada ya hapo na ukiuze. Lakini kitu kama hivyo unasamehe tu, huna haja kwamba lazima uwe kwanza kiko katika miliki yako, alafu tena ndio baada ya hapo umpe mtu. Kwa hivyo wanaweza kusamehe moja kwa moja tu, akasema sisi sehemu yetu wachukue watoto wao. Hakuna ubaya wote. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.